Hakuna atakayeiba, hakuna atakayechukua. Kwa nini? Wote tuna umoja. Ah, bwana umechukua langu? Hapana bwana, sijachukua hii hapa. Kama umechukua bwana, nimechukua, nimenunua hiki bwana, wala haina shida. Hakuna maswali. Lakini leo hata ndani ya ndoa watu umoja haupo. Mwingine hela anaingia nayo mpaka chooni, anaogopa kuiacha kitandani, mwenzie atafanya nini? Sasa akichukua anapeleka wapi? Si anachukua mfuko huu anauweka huu. Unachoogopa kitu gani? Halo, mimi nazitupa tu hapo kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti niogope niende nazo mpaka chooni? Ah, hiyo aibu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati za kwako, wakati za kwenu, kuna shida gani? Umoja umepungua. Watu hawaaminiani. Watu hawako pamoja. Vitu vingi vimefeli kwa sababu hawajakubali kukaa kwa nini? Kwa pamoja. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una ghorofa, mwingine anakaa juu, mwingine chini, sio sawa. Hapo watu wako kitu hiki, lakini wamegawana vyumba, sio sawa. Umoja uko wapi? Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alivyoondoka alituachia umoja duniani, ili kama yeye na Baba walivyokuwa na umoja, na sisi tuwe na nini? Mwambie mwenzio wa roho tuwe na umoja. Wazee wa kanisa muwe na umoja. Mashemasi muwe na umoja. Mshirikiane. Majirani mlioko Manzese muwe na umoja. Hawajanielewa huko nje. Nasema muwe na umoja, mtafanikiwa sana. Hamtafeli jambo mtakaolifanya. Mtajenga sana kwa jina la Yesu. Anayenielewa angepiga kelele na makofi, kwa kuwa tuko kwa Mungu aliye hai. Walio na umoja utaona maendeleo, utaona uzima, utaona afya. Kama hawagombanagi vile, kumbe wanagombanaga, lakini ule umoja unatuliza. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo natamani tumwambie Mungu. Jambo la pili, wote wanaomwamini Yesu Kristo wanapokea huu umoja. Wote wanaomwamini.